SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa SHALBA OnlineTV, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kona ya Mwanamke, kipindi ambacho kinakujia kwa ajili ya kukuelimisha na kuhabarisha mambo mbalimbali kuhusiana na mwanamke. Kwa siku ya leo, Kona ya Mwanamke ipo katika mtaa wa Amana na imekuja na mada ya stara ya mwanamke. Tutaenda kukutana na baadhi ya wanawake kuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na stara ya mwanamke. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Zuna Ramadhani, ni mtangazaji wa SHALBA OnlineTV. Mwenzangu anaitwa nani?
Naitwa Salma Abdallah Mbaruku, ni mfanyabiashara kutoka Ilala, mtaa wa Manyoni, Dar es Salaam.
Salma
Abdallah Mbaruku.
Salma Abdallah Mbaruku, ningependa kujua maana ya stara kwa mwanamke.
Stara ya mwanamke ni kujistiri, kujiheshimu, mwili wake mwanamke uwe na thamani, mwili wake mwanamke authamini vile dini yetu ya Kiislamu inavyostakiwa. Mwanamke ajistiri kadiri awezavyo, viungo vyake visionekane na mwanamme vikampa tamaa yoyote ile ambayo kwamba inaweza ikamdhalilisha na kumtukanisha.
Pia kuna tunajua kila jambo linakuwa lina lengo. Pia tungependa kujua nini lengo la stara ya mwanamke.
Lengo la stara la mwanamke, kama ni Muislamu hujaolewa, ukijistiri unasubiria riziki yako iliyo ya kheri, na hata kama umeolewa pia stara ina kheri kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu yote atakiwa ajistiri, ajiheshimu na ajithamini mwili wake kadiri ya dini yetu ya Kiislamu inavyosema. Yani ni hivyo tu.
Pia kuna sheria ya dini ya Kiislamu inasema kuwa mavazi ya mwanamke hayatakiwi kupakwa mafuta mazuri. Wewe kama mwanamke wa Kiislamu unalizungumzaje hili swala?
Ni kweli, kwa sababu manukato yanafaa kwa mwanamke aliyeolewa ni kwa mumewe tu ndani, na sheria ya dini inavyotuambia kwamba manukato anaposikia kila mwanamume nje yanamtamanisha na mwanamke anapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa manukato anukie ndani ya nyumba yake, ajistiri ndani ya nyumba yake, yani kila kinachonukia kimvutie aliye wa halali kwake, na si kila mtu ambaye kwamba atakayepita barabarani na kumsikia harufu yake ni dhambi kubwa kwa dini yetu ya Kiislamu.
Pia tungependa ushauri kwa wanawake ambao wanaachia vichwa wao wazi wakiwa kama watoto wa Kiislamu.
Nawaomba wanawake wenzangu wa Kiislamu tujistiri, tujihifadhi, kwani stara yetu ndo amali yetu ya kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani stara yetu ni kujistiri ni kujiletea heshima kwa kila mwanadamu wa Kiislamu. Na amani wanawake, naomba tujistiri, tujihifadhi. Mwenyezi Mungu anapenda kila anejistiri na anejihifadhi. Tuwe hivyo yani.
Shukrani sana.
Haya, shukrani na nyie pia.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Zona Ramadhani, ni mtangazaji wa SHALBA TV. Mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Bi Amina Omari.
Bi Amina Omari, unaishi maeneo haya?
Hapa si mwenyeji sana, sema nimekuja kidogo kutembea. Yeah.
Bi Halima Omari, tungependa kujua unaposikia neno twahara, ni neno stara kwa mwanamke, unakuwa unaelewa vipi?
Neno stara. Stara mimi nalielewa kwa kifupi kana kwamba ni mwanamke kujihifadhi mwili kwa ujumla, kuwa katika nadhifu ya vazi, yani la heshima. Mimi binafsi yangu najua kupitia ufupi kwa hapo. Sasa sijajua kiundani zaidi wenzangu walionizidi elimu.
Vile vile malengo ya stara kwa mwanamke ni yapi kwa kama mwanamke wa Kiislamu?
Lengo zaidi la kujistiri mwanamke na maana ni kuonekana una hadhi mbele ya jamii na kujiweka Katika muonekano wa heshima pia. Ya, mimi na ndo kwa hapo ninapoelewa mimi.
Stara ya mwanamke inaweza kuwa katika maneno au inaweza kuwa katika mavazi tu.
Ya, inaweza ikawa pia katika mavazi na kingine pia katika maneno. Kwa sababu stara inajumuisha mwili mzima wa binadamu, ikiwemo mavazi pamoja na kauli na maneno pia. Inajumuisha stara nzima ya mwili wa binadamu. Kwa sababu hali ya kuwa unaweza ukawa na stara katika mavazi, lakini kauli yako ikawa maneno yakawa hayana mipaka, labda yakawa yanakinzana na maana mtu kwa sababu mimi ninavyojua katika mtoto wa kike au mtoto wa Kiislamu, ukiwa ni stara katika mavazi afu ukawa kauli yako ni chafu, ina maana mbele za watu wanaangalia kumbe yule ana stara katika mavazi, lakini stara katika kauli, katika maneno yake hana stara, bado utakuwa hujastirika mwanamke bado, au mwanaume. Tuchukulie mfano mtoto wa labda wa shehe au wa imamu au wa ustadhi. Baba ni imamu, alafu mtoto akawa labda mfano, tuchukulie mfano sasa hivi vijana wamevaa labda vinguo vya ajabu ajabu, mtoto wa kiume vinguo vya kubana hali ya kuwa ni mtoto wa kiume, au mtoto wa kike hajaendana na ile mavazi ya baba yake au na mama yake, ina maana bado yule imamu hatakuwa hana hadhi mbele ya waumini wenzie, lazima watamnyosha kidole. Ina maana stara pamoja ni akawa ni kiongozi pia na familia yake kwa ujumla, mimi ninavyojua.
Sheria ya dini ya Kiislamu inasema kuwa mwanamke haruhusiwi kupaka mafuta mazuri kwenye nguo yake. Wewe kama mwanamke wa Kiislamu unalizungumzaje hili swala?
Naam. Mimi binafsi yangu na niko
Mafuta mazuri akiwa ndani au akiwa nje.
katika mafuta, mwanamke wa Kiislamu ni haramu akipaka kitoka nje, lakini akiwepo ndani yeye na mumewe, kama hali ya kuwa yeye ni mtoto wa kike kashakuwa ni mama au kashakuwa ni kashapata ndoa, akajua nini maana ya ndoa na akapaka mafuta ndani ya ndoa, itakuwa sio haramu. Ila uharamu inatokea pale anapopaka mafuta kwa kutoka nje ya nyumba yake, alafu then wale mtu akanusa yale mafuta, atakuwa na matamanio kwa vingine, au akawa ametamani jinsi alivyo yule mtu, au akatamani na pia na ile harufu. Naam, mimi najua kwa hapo.
Pia ushauri gani ambao unatoa kwa wanawake ambao wa Kiislamu ila hawajistiri, yani hawajihifadhi miili yao?
Ni kwa ushauri tu, kwa sababu mtoto wa kike huwa ni thamani. Mtoto wa kike ni thamani sana. Mimi nawashauri watoto wa kike, wanawake pia, wamama, stara inakufanya kwamba uheshimike. Stara kuanzia mavazi, kauli. Na washauri kwa kweli wabadilike. Na mtoto wa kike kama mtoto wa kike akivaa anaheshimika. Hata ile mambo ya masahara kwa wanaume anaweza kapungua, lakini utakuta mtu mzima akivaa mavazi afu yeye ni mtu mzima hawezi kuendana na hadhi ya yule utu uzima wake iliyopo. Lakini akiwa hata ni binti mdogo akijihifadhi anaendana, anaheshimika. Tuchukulie mfano sasa hivi mashaitani wako ni wengi. Mashaitani pia ni pamoja na si binadamu. Katika aya labda kama nitakuwa nimekosea katika nani sheria za Kiislamu, hata katika aya mashaitani ni pamoja na sisi wenyewe wanadamu. Kwa sababu unapokuwa unavaa unamshawishi shetani hata katika mambo ya ile, kwa sababu zinaa so lazima kitendo, zinaa pia yani hata yale maneno ni pale unaambia utayari umeshazini. Mtoto mdogo ambao haendani na wewe hadhi yako, kama ni mtu mzima unashangaa anaweza hata kaja kukuambia mambo ya ambayo lugha za ambazo hazina heshima kutokana na ile mavazi yako mwenyewe. Mimi nawashauri wa mama wajihifadhi. Heshima siku zote inaanza na vazi. Vazi pamoja na kauli. Unaangalia kabisa kwamba hapa mimi kauli gani ambayo nitakayoonyesha mbele za watu ili mradi mimi nipate kuheshimika, kwa sababu mtu mzima hata kama ukiwa unaongea neno ambalo lisiokuwa na busara, mtoto mdogo hawezi kuja kujiheshimu kutokana na vazi. Vazi, wanawake mimi nawashauri sana kwa kweli tujihifadhi. Vazi linakufanya uheshimike, vazi linakufanya uwe hata kupata mume kama mtoto wa kike hujapata mume, kwa sababu mwanaume sasa hivi anaangalia mojawapo mwingine, japo mtu anasema kuolewa ni bahati sio lazima. Hapana, mimi nasema hapana. Kuolewa pia kwa watoto wa kike tumepunguza hadhi ya kupata wanaume kwa sababu ya mavazi. Mavazi pia yanasababisha, mavazi pia na kauli, kwa sababu huwezi sema eti mimi naweza nikapata mwanaume eneo tu hili. Hapana, hata hivi kauli yangu ilivyo inaweza katoka mwanaume sehemu nyingine.
Lakini kutokana na yule mtu anavyoniona mimi, kauli zangu zilivyo, mwenendo wangu ulivyo, pia mavazi pamoja hata na mwenendo, mavazi pia inategemeana na kauli. Wanataka toka mwanaume sehemu nyingi, lakini ukiwa na kauli chafu hawezi kutoka mwanaume mbali kule akaja akakuoa wewe, kwa sababu kauli zako ni chafu. Hilo tu mimi naona ndio ushauri wangu kwa mama.
Shukrani sana.